Makunyanzi katika tumbo la mwanamama, makunyanzi baada ya uzazi. Ana zao moja mama huyu, ana zao mbili mama huyu, ana zao tatu mama huyu, na tumbo lake likawa limebakia katika hali ya makunyanzi makunyanzi mengi.
Kutana na dawa bora kabisa Tarahulati. Tarahulati ni tiba ya mafuta inayotibia matatizo mengi katika miili ya binadamu. Huondoa mikunjo ya tumbo kwa mama mzazi, inatibia kushuka kwa tumbo kwa mwanamke, inatibia tumbo lilokunjika kwa mwanamke. Imekubalika kwa kushuka tumbo au kuharibika kwa tumbo ni moja ya matatizo yanayokuta kina mama, na kuharibika kwa homoni ambazo hutoka kwa mwanamke kwa sababu ya uzazi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqi liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha alkafirun. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ndugu zanguni mnaofuatilia kipindi hiki kwa idhini yake subhanahu wa subhana, inshallah siku ya leo nitakuletea faida kubwa sana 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 inayowasumbua watu wengi, vijana kwa wazee. Inaitwa amradul adhami wal mafasil, maradhi ya mifupa na viungo, maradhi ya mifupa na viungo. Na kabla sijaendelea, kwanza nikwambie hapo chini ya kamera hii kuna chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi maandishi hayo yabonyeze mara moja, kisha itakuja alama ya kengele nayo ibonyeze mara moja. Hapo utakuwa umekubalika, yani umeingia katika familia yetu ya channel yetu hii, na utaendelea kupata mambo yaliyokuwa mazuri biidhnillahi tabaraka wa taala inshallah. Ama leo nimekwambia nakuletea amradul idhami wal mafasil, maradhi ya mifupa na viungo. Na haya ninanukuu katika kitabu kinachoitwa Tibbi Shaabi. Nimenukuu kupitia kitabu hiki kinachoitwa Tibbi Shaabi. Ni kitabu kikubwa sana hiki cha mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal, akielezea mimea ya aina mbalimbali, namna gani unaweza kuondosha mitihani katika afya yako. Na mimi nakuletea kitabu hiki kinaitwa Tibbi Shaabi, Dalilu Mawsu'i li'ilaji al-amrad bil adwiyati tabi'iyya al-khaliyati min idafat al-kimyawiyya ad-dara. Ni madawa ambayo ameeleza humu kutokana na maradhi husika, dawa ambazo zimeepukana na kimiawia, yani makemiko ya aina mbalimbali. Kwa hiyo ni dawa ambazo hazina kemikali za aina mbalimbali zinazoweza kumdhuru mtu. Lakini kabla sijakwambia namna gani utaenda kutibia mifupa, namna gani utaenda kutibia viungo vyako, naomba unisikilize kwanza tujue taarifi ya tatizo lenyewe. Tunasema shaku alamu adh-dhahri, yani mashtaka ni yani kupata shida katika mifupa, yani back pain. Tunasema mas'alatu shai'atun jidda, ni matatizo ambayo yameenea sehemu nyingi sana kwa watu wengi. Watu wanalalamika viuno vinauma, watu wanalalamika uti wa mgongo unauma, watu wanalalamika mabega yanauma, vifua vinauma, mbavu hizi zinauma. Wengi wanalalamika mapaja yanauma, mihundi hii ya miguu inauma, nyayo, yani akitembea kana kwamba anakanyaga miba. Sasa leo nakuletea kitu hiki bora kabisa kilichoelezwa na mwanachuoni Jasim Muhammad Jandal. Anasema idh yu'tabaru alamu adh-dhahr السبب الأكثر الانتشار لتوجه للعلاج الطبي وللتغيب عن العمل. Sema mwanachuoni huyu kwamba jambo hili la maradhi ya mifupa na viungo ni jambo ambalo Ni la maumivu ya dhahiri kabisa, na ni sababu kubwa sana ambayo imeenea kwa watu wengi sana kwa sababu ya maradhi ya mifupa na viungo, watu wanaugua sana, na hiyo ikampelekea Bwana Jasim Muhammad Jandal, mwanachuoni huyu nimekueleza katika kitabu chake hiki, kuelezea namna gani tiba hizo zinaweza zikaweza kupatikana kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na kumfanya mtu akaendelea kuwa vizuri katika kazi zake bila kuwa na michoko na maumivu ya aina yoyote ile. Anasema al-anba'u mushji'a hiya annahu al-imkani tajannubu ghalibati anwa'i al-alami adh-dhahri back pain, kwamba anasema na jambo la amri, habari njema inayotufikia ni kwamba zipo taratibu nzuri za kuweza kuondokana na tatizo hilo na kujitenga mbali na tatizo hilo la maumivu ya mgongo, kwa Kiingereza unaita back pain. Awamilul khatira, mambo mabaya kabisa ambayo yanampelekea mtu kupata back pain au alam adh-dhahr, maumivu ya mgongo na hata mifupa na mengineyo. Moja ya sababu yanayompelekea ya hatari yanamfanya mtu apate matatizo haya, tunasema awamilu yumkin an tazida min imkaniyati ta'arrudhu al-alami dhahr fi mintaqati adh-dhahr. Tunasema kwamba moja ya mambo ambayo yanampelekea mtu kupatwa na kuzidiwa kwa uwezekano wa kuongezeka maumivu makali sana katika mgongo na sehemu zote za uti wa mgongo, vitu ambavyo vinavyompelekea mtu kuwa katika hali hiyo. Nisikilize ndugu yangu, pengine nawe katika vitu hivi vinakuhusu, basi ikawa ni sababu mojawapo ya wewe kujiepusha navyo na kuweza kutibia mgongo wako ukakaa katika hali iliyokuwa nzuri kwa hurma na utukufu wake, la ilaha illa Allah. Mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake Tibbu Shaabi anaendelea kusema, anasema moja ya dalili ya kwanza, anasema tadkhin, tatizo la kwanza la hatari, awamilul khatira, tadkhini, uvutaji wa sigara. Yani moja ya awamilul khatira, moja ya matatizo makubwa sana ya kuletea uti wa mgongo, atadkhin, uvutaji wa sigara. Utamkuta mtu yuko pa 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 pa, jamani, subhanallah. Na hiyo inampelekea kupata maumivu ya uti wa mgongo, na maradhi ya uti wa mgongo yanaweza kaanzia hapo. Lakini kitu kingine, dalili nyingine ya matatizo ya maradhi ya uti wa mgongo tunasema ziadati fil wazni, kuzidi uzani, yani kilo zikawa nyingi sana. Kumbuka, kuzidi kwa kilo nyingi sana katika mwili wako kunaweza kupelekea maradhi ya mgongo na uti wa mgongo kuwa na maumivu makali sana. Ama dalili nyingine, al-untha, lile nini ile, mwanamume kujifanya mwanamke na mwanamke, tuseme mwanamume kuingiliwa kinyume cha maumbile, mwanamke kuingiliwa kinyume cha maumbile. Hiyo ni sababu inaweza kumletea matatizo ya uti wa mgongo. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuepushe. Jichunguze katika hali za namna hii ninazosema, tunasema ni awamirul khatira, mambo ambayo ni ya hatari ambayo kama mtu akiwa nayo yanaweza kumpelekea kupata maradhi ya uti wa mgongo. Lakini kitu kingine tunasema badhul jahd fil amal, yani kufanya shughuli nyingi sana, yani nyingi sana nzito nzito, inampelekea mtu kupata maumivu ya uti wa mgongo na hata maradhi ya uti wa mgongo. Lakini kitu kingine tunasema julusu fil amal, kukaa sana katika kazi zako. Yupo mtu mwingine akiingia ofisini asubuhi saa 2 kuja kuinuka ni saa 10, hata tujalie kama mpaka saa 8, lakini maisha yako ikawa ni hivyo tu kila siku, lazima wewe utakuja kukutana na maradhi ya uti wa mgongo, utakuja kukumbana na maumivu makali ya uti wa mgongo. Sasa hizi bado na kuendelea kukupa kwamba ni awamilul khatira, mambo ambayo ni hatari ambayo yanaweza kuja kupelekea kupata uti wa mgongo. Lakini kitu kingine al-iktiabe, yani msongo wa mawazo na nini, nayo hii inapelekea mtu kuja kupata alam dhahari, maumivu ya mgongo, tunasema back pain, inaweza kuja kukukuta.
Ama kitu kingine leo hii ningependa kukizungumzia tunaita tihabul mafasil, maumivu ya viungo. Viungo vinauma kweli kweli, vingine vina kama vina nini, vina wanga wanasema, vingine vinawaka moto na kadhalika. Tunasema tihabul mafasil, maumivu ya viungo katika mwili wa mwanadamu. Arthritis. Tunasema huwa tihabu yumkinu an yusiba arrukbataini walmafasi kafu lyadi au qisma min umudi alfiqari. Tunasema maumivu ya viungo ni moja ya maumivu inaitwa arthritis, ambazo ni maumivu yanayoweza kupatwa katika magoti mawili. Magoti yakawa na maumivu makali sana, magoti kukunjuka kwake ikawa ni tabu sana, mtu hata ukaaji wake, yani akitaka kukaa chini mpaka kwanza aanze kuchukua tahadhari fulani ndipo apate kushuka chini na kukaa, lakini magoti yamekwisha kumkataa kabisa. Lakini wa mafasil kafe alyad, na viungo vya mkono hasa kafu lyad hum, yani zimeshakwisha choka na kuwa ni mtihani. Lakini pia au qisma min umudi alfiqari, au umudi za fiqari. Umudi za fiqari ni yani zile pingili za uti wa mgongo, zile pingili pingili zile za uti wa mgongo kuwa zina maumivu makali na hali za namna hiyo. Kwa hiyo nawani al-akthar intishar min ittihab al-mafasil huma al-fisal al-'idhami. Mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal anabainisha kuna namna mbili za maumivu makali sana ya viungo. Namna mbili za maumivu makali sana za viungo. Ama akataja namna moja ya kwanza inaitwa fisali al-idhami, yani wanaita osteoarthritis, fisali al-idhami, maumivu ya viungo. Lakini pia kuna aina nyingine inaitwa tihabu almafasili rumatuidi, tihabu almafasili rumatuid ni maumivu au nini kuvimba nini maumivu ya viungo ambavyo vimeleta kama kukakamaa, kukakamaa kwa viungo vya pingili za viungo hizi hapa, yani kuzinyonga namna hii ikawa ngumu, hii hapa kuikunja na kuikunjua ikawa ngumu, au kiuno kuinama na kuinuka ikawa ngumu, au shingo hapa kuzungusha ikawa ni ngumu, au hata hizi za miguuni huku inakuwa ni ngumu sana. Hili ni tatizo nalo ambalo linalowakuta wanadamu, ambayo inaitwa rheumatoid arthritis, kitaalamu inaitwa hivyo. Lakini pia kitu kingine ambacho tunachokizungumza leo hii kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake hiki kinachoitwa Tibbi Shaabi, na ndio maana na leo pia nikakuletea na dawa yake pia. Siwezi kuelezea hivi hivi, kuna dawa yake ambayo inaitwa mifupa. Dawa inaitwa mifupa. Ni dawa muhimu sana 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 kwa kuweza kukuweka katika hali iliyokuwa nzuri kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Ni dawa nzuri, ni dawa ya mafuta, ni dawa ya kuchua. Yani maradhi, tatizo linaondoka ghafla hapo hapo kwa idhini yake Subhanahu wa Subhana. Nitakwambia ni kwa nini mafuta hayo ukiyatumia na hapo hapo maumivu yanaondoka. Nisikilize ndugu yangu, wala usipate tabu. Wewe ambaye unayepigana maboksa huko, wewe ambaye unacheza mpira, wewe ambaye ni kwa ajili tu ya uzee wako imekuwa ni mtihani, wewe ambaye kama haya tunayoeleza umekuwa ni labda au una tatizo la uvutaji wa sigara, umezidi sana uzani wako, umekuwa sana na unakaa sana kwa muda mrefu, au unasimama sana kwa muda mrefu kama wale walinzi na kadhalika. Msikilize namna gani utaweza kuitumia hii na maumivu yanaondoka moja kwa moja. Sio yanaondoka tu kwa muda kisha yatarudi, bali yanaondoka na inakuwa ni tiba moja kwa moja, inakuwa umejitibia kwa huruma yake Allah tabaraka wa taala.
Na haya ninayaleta kwa sababu nimewakusanya na wanachuoni wawili. Kuna huyu ambaye anaitwa Jasim Muhammad Jandal katika kitabu chake hiki kinachoitwa Tibbu Shaabi, ambacho kitabu hiki kinaelezea dawa ambazo zimeepukana na kimiawia, yani chemical za aina mbalimbali. Hakuna mwanachuoni huyu ameeleza kwa ufasaha, lakini pia nikaja kumpata kuchukua tena nukta zingine kwa mwanachuoni huyu anaitwa Ahmad Abdu Audi katika kitabu chake kinachoitwa Al-Adwiyat Al-Islamia Al-Jamia, namna gani unaweza kwenda kuondosha matatizo ya viungo, mgongo, shingo, kiuno, miguu, magoti, mapaja, nyayo na kadhalika. Kwa hiyo kitu kingine ninachotaka kukuelezea leo hii, kuna aradhu iltihabi almafasil alakthar shuyu'a, kwamba maumivu ya kuvimba na kuuma mara nyingi sana huanzishwa tataallaqu binaw'i al-iltihabi wa yumkinu an yashmula, kwamba hutokelezea yanapomkuta mtu mara nyingi maumivu hayo huwa yanaambatana na hali na dalili kama hizi zifuatazo, kwamba waj'u, maumivu kama maumivu, ataibas, kunyauka kwa mwili, yani ukawa yani ngozi yako si ile ilikuwa soft, yani inakuwa ni ngozi iliyonyauka, ni moja ya dalili ya kujitambua kwamba wewe maradhi ya mwili unayo. Lakini intifakh, kama nini ile kujaa, yani kuvimba, yani kuvimba kwa mwili na kadhalika, ihmirar, kupata wekundu au rangi tofauti, japokuwa wewe ni mtu mweusi lakini ukapata na rangi ambayo iliyofifia kabisa, yani ung'avu wako ukawa umepotea. Lakini hubutu fi maddi alharq, na hubutu ya maddi alharki nayo ikiukuta inakuwa ni hali kama hizo. Baadhi alanwa' almuhaddada min ittihabati almafasil laha a'rad wa alamat tu'thiru ala a'dha'i ukhra fi jismi hadha al'arad tashmul. Mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal ndugu yangu anaeleza katika kitabu chake hicho, ambapo na mimi nikaja kuletea dawa inayoitwa mifupa ili kuweza kuondosha mitihani yote hiyo kwa mujibu wa tiba za kisuna na wanachuoni hawa wa kisuna namna gani walivyoelezea tiba hizi za mifupa. Anasema baadhi anwa'i muhaddada, zipo baadhi ya dalili zingine za maradhi ya mifupa zinaweza kuhesabika au kuelezeka, na zipo zingine haziwezi kuelezeka, ni za siri zaidi. Minatihabati almafasil, za maumivu ya mwili, laha a'rad wa alamati, zipo dalili zake na alama zake zikikutokelezea unajua kabisa kwamba mimi ni dalili tosha kabisa maradhi ya uti wa mgongo, maradhi ya viungo, mimi tayari imekwisha kunikuta. Na dalili hizo tuutharu ala al-a'dha'i al-ukhra fi jismi, dalili hizo au alama hizo zinaweza kuleta athari katika kiungo kingine katika mwili wa mwanadamu. Mathalan, ukipata maumivu ya mfupa wa shingo, haiwezi kaishia hapo, lazima itakuja kuathiri uti wa mgongo. Ukipata maradhi ya uti wa mgongo, haiwezi kuishia hapo, itakuja kuathiri kiuno. Yani hivyo, yani kadri kiungo fulani kitakapopata madhara na kingine kitakuja kudhurika. Unajikuta mwanadamu huyu amedhurika mwili mzima kwa matatizo ya uti wa mgongo na viungo vyote kwa ujumla na maradhi ya mifupa. Tunasema miongoni mwa mambo ambayo yanaweza kutokea, irtifa'u darajatu hararatul jismi, ni mtu kupatwa na kiwango kikubwa cha juu cha joto katika mwili wake. Hii ni moja ya dalili ya kujitambua kwamba dalili hiyo ni dalili ya maradhi ya mifupa, ni dalili ya maradhi ya uti wa mgongo, ni dalili ya kuwa umepatwa na maradhi ya viungo. Ama dalili nyingine tunasema taabu, kujisikia kuchoka, yani umefanya kajambo kadogo tu ukajisikia umechoka sana, yani hata ule uchokaji wako mpaka unajiuliza kwani mimi kwa kitu gani nilichokifanya mpaka nikachoka namna hii? Ndio maana nikasema nakuletea mafuta haya ni mujarabu sana, ni juriba mirara wasaha, yamejaribiwa mara nyingi na yamesihi. Na maumivu yake au tatizo lake hilo la mifupa linaweza kuondoka kwa mara moja kwa haraka sana. Ni mafuta ya ajabu sana kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Yenyewe kwanza ni mafuta ya ajabu, lakini pia nakuja kukupa nini kinachokuja kuongeza ajabu zaidi ndani yake. Nisikilize ikhwani, biidhnillahi yarhamukumullah. Ama kitu kingine tunasema hubutu fil wazni, kushuka kwa wazni, yani uzito.
Mtu kupungukiwa na uzito ni moja ya dalili ya maradhi ya mifupa, mgongo na viungo. Ama mashakili fi tanafusi, mashaka katika matatizo katika system ya upumuaji inaweza ikawa ni sababu ya kupelekea maradhi ya mifupa, maradhi ya uti wa mgongo, maradhi ya kiuno, sijui miguu na kadhalika. Wal amradhu alqalbi, na maradhi ya moyo yanaweza kapelekea maradhi ya kiuno na kadhalika. Ukiwa na maradhi ya moyo yanaweza kupelekea maradhi ya viungo na kadhalika. Lakini pia tunasema kwa mujibu wa mwanachuoni huyu Jasim Muhammad Jandal ameelezea viungo, maradhi hayo ya mifupa, ya viungo, ya kuvimba na kadhalika na maumivu. Na mimi nikaweza kukusanya dawa pia zilizoelezwa na mwanachuoni huyu ambazo ni dawa za kwenda kuondosha maradhi ya mifupa na maumivu yote. Nayo ni mafuta mujarabu kabisa yanaitwa mifupa. Nayo yanaenda kuondosha tihabu alfiqarat. Tihabu alfiqarat maana yake ni uti wa mgongo, maumivu ya uti wa mgongo unaondosha kwa dawa hii. Lakini pia unaenda kuondosha tihabu alqataniya, kuondosha maumivu ya uti wa mgongo karibu na kiuno, inaitwa alqataniya. Lakini pia unaenda kuondosha alanqiya, tihabu alanqiya. Alanqiya ni nini? Ni uti wa mgongo karibu na shingo, uti wa mgongo karibu na shingo. Kwa hiyo kila kimoja kinaitwa na jina lake, yani kuanzia shingoni kuja mpaka hapa inaitwa alanqiya. Kuanzia hapa chini kidogo kushuka kwenye kiuno inaitwa alqutuniya. Kuanzia hapa katikati inaitwa alfiqariya. Kwa hiyo zote hizo zinaenda kutibiwa kwa kutumia mafuta haya na kuondosha shida zote. Lakini mafuta haya pia, ikhwani, ndugu zangu, kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu na ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhani na kuletea zawadi hii, inaenda kuponyesha dhufu al-idhami, udhaifu wa mifupa. Lakini pia mafuta haya yanaenda kutibia umudul fiqari, ambao ndio tumesema ile nini, uti wa mgongo kwa ujumla wake. Lakini pia inaenda kuondosha alamu saqain au tihabu saqain, maumivu ya mihundi hii ya miguu, mifupa ya miguu inaenda kuondosha tatizo lake. Lakini kitu kingine rheumatoid. Rheumatoid inaenda kutibiwa. Rheumatoid ni nini? Ni kukamaa kwa pingili za viungo, ndio inaitwa rheumatoid, ama wenyewe wanaitwa inaitwa rheumatoid arthritis, ambayo inaenda kutibiwa katika hivyo. Lakini pia kitu kingine kinaenda hashashatul idham, inatibia yani kupasua kwa mifupa inatibiwa kwa mafuta haya. Lakini kitu kingine tunasema tanamu idhami almaksur, yani kupinda kwa mifupa iliyovunjika, kama wale mabodaboda wale waliopo huko wakitibiwa mifupa na kadhalika. Nayo hii inafanya kazi ya kuweza kulinganisha mifupa na ikakaa sawa kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Ama kitu kingine intifakhu rukubataini wal qadamaini, yani kuvimba, kujaa kwa magoti. Yani unakuta mtu goti lake limejaa limekuwa namna hii. Au mtu mwingine unakuta ule mguu wake, nyayo yake ile kwa ujumla kuanzia chini mpaka juu kumevimba, yani kumejaa maji. Sawa? Hii inaenda kuondoshwa kwa dawa hii inaitwa mifupa, ambayo ni mafuta maalum kabisa. Lakini kitu kingine cha mwisho tunasema kadamat wa rheumatism, kuenda kuondosha maumivu katika nyayo. Yani ukikanyaga unahisi kama unakanyaga miba, unakanyaga mawe, unakanyaga misumari. Lakini pia wa rheumatism na ile mishipa midogo midogo inayotoka huku juu na kushuka kwenye nyayo kwenda kutembeza damu katika mjumuiko wa mishipa yote inayopatikana katika nyayo ya mwanadamu. Sasa ile inaweza ikawa ina kolesterol nyingi, kitendo ambacho damu ikawa haifiki vizuri, na hapo ikapelekea ule unyayo kuwa umejaa. Kwa hiyo inaenda kutibia mafuta haya. Niambie unataka mifupa uweze kupata mafuta haya ya mifupa, tena ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni bei rahisi sana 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 kwa uwezo wake Subhanahu wa Ta'ala. Nimekwambia ni mafuta ya ajabu sana yenye kutibia Matatizo ya mifupa na kuponyesha kwa haraka sana, tofauti na jinsi unavyofikiria, kwa sababu yenyewe automatically Allah tabaraka wa taala ameeleza ni mafuta ya ajabu. Lakini pia ndani yake yanakuwa ni ya ajabu sana, kwa sababu yana kisomo cha dua maalum ambacho Ahmad Al-Audhi mwanachuoni huyu ameeleza katika kitabu hiki, nami naweza kumnukuu kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Anasema na mimi nimefuata utaratibu huo katika kitabu hiki. Anasema al-adiyatu jamia lishifai biidhnillahi tabaraka wa taala, ni ukurasa wa 449. Na wewe fuata utaratibu huo biidhnillahi tabaraka wa taala, utaona namna gani mafuta haya yalivyokuwa na nguvu kwa uwezo wake subhana. Tunayafanya haya kwa utaalamu wa wanachuoni na tafiti zao za aina mbalimbali walivyoweza kuzifanya. Mwanachuoni huyu anasema تقرأ هذا الآيات والأدعية والأسماء الحسنى 3 أو 7 أو 100 أو ما يتيسر للمريض وأهله مع الوضوء واليقين والصدق في طلب الشفاء بإذن الله تبارك وتعالى، ومع صلاة ركعتي قضاء الحاجة بنية الشفاء والعافية بإذن الله سبحانه وتعالى. Mwanachuoni anasema ili uweze kuikamilisha dawa hii basi inatakiwa uisomee aya maalum na dua maalum na majina maalum, lakini uisomee mara 7, mara 3, mara 100 au kiwango ambacho mgonjwa atakachoweza. Na sisi tayari ni mafuta ambayo tumeshafanyia rukia hiyo maalum. Lakini pia utaratibu wake ni kabla ya uchukue udhu na uwe na yakini ndani ya moyo wako na ukweli kabisa kwamba unaenda kutafuta ponyo yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini kitu kingine ni kwamba usali rakaa 2 kwa kumwomba Mwenyezi Mungu awaponyeshe waja wa Allah. Na sisi tunapoziandaa dawa hizi, kwanza tunaanza na rakaa 2, tunaanza kwanza na udhu, hali ya kuwa tukiwa na yakini kabisa kwamba Mwenyezi Mungu huwa shafi, Allah huwa shafi, man shafi huwa Allah. Nani mponyeshaji? Allah ndiye mponyeshaji. Kwa hiyo tunaanza kwanza kuchukua udhu, kisha tunasali rakaa 2. Baada ya rakaa 2 hizo tukiwa na chombo chetu kikubwa sana ambacho tumechokusanyia mafuta haya, kisha tunayafanyia kisomo, na baada ya kisomo tunayapeki katika ustaarabu mzuri na usafi uliokuwa ni mzuri, ili uende kumsaidia mja wa Allah tabaraka wa taala. Mimi kawaida yangu huwa napenda na nafurahi sana ninapomuona mtu nimempa dawa na ikamnufaisha, nafurahi sana. Ndio maana najitahidi kila hali kufuata utaratibu wa kisunna, namna gani iweze kumnufaisha mtu. Kwanza dawa yenyewe ni ya uhakika, lakini pia kuna kuwa na dua maalum, ruqya maalum ya kusomea dawa yenyewe. Kwa hiyo mwanachuoni huyu akatuelezea dawa inayotakiwa kufanyika. Anasema al-ayatul qur'aniya, aya za Qur'ani. Utasema hivi baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna waliyallahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin, mara 100, mara 7, mara 3. Alafu nyingine katika Suratul A'rafi aya ya 54 inasema ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin, mara 100, mara 7, mara 3 au kiwango kitakachokuwezekania. Lakini nyingine ni Ayatul Mu'min, Suratul Mu'min aya ya 14 inasema thumma ansha'nahu khalqan akhara fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Tunasomea katika mafuta haya, lakini pia kuna dua maalum sasa ya kuombea pia yale mafuta ili Mwenyezi Mungu aende kumnufaisha mgonjwa wetu. Tunasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahumma nas'aluka ash-shifaa wal afiya. Allahumma inni as'aluka bima'aqidi al-'izzi min 'arshika wa muntaha rahmata min kitabika wa biismika al-'azim wa kalmatika at-tamma allati la yujawizuhunna barru wala fajir an tamnahani al-quwwata wal-'afiya bihubbika wa quwwatika ya rabbal alamin.
Ni maneno ambayo tunasemea kwenye dua hii, kwenye dawa hii au mafuta haya ambayo tayari sasa yameshakuwa ni mafuta, lakini pia yameshakuwa na kisomo ndani yake. Lakini pia anasema al-adiyat bil asma'illahi al-husna, majina ya Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mwenyezi Mungu anasema walillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, kwamba Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa majina yake. Yani usitoe dawa tu bila hata kumuomba Mwenyezi Mungu. Dawa iwakilishe mbele ya Allah tabaraka wa taala, iwe ni sababu ya kwenda kumponyesha mgonjwa wako. Na leo na sisi tunakufikishia dawa yetu hii, ni mafuta haya inaitwa mifupa, ambayo yenyewe kama mafuta tayari Allah tabaraka wa taala amesifia kwa hali yake alivyosifia, lakini na sisi tunakuja kumuomba tena Mwenyezi Mungu kwa Qur'ani yake, kwa dua na majina yake, ili atie nguvu ya kwenda kumponyesha mtu mifupa yake na kadhalika. Majina yake tunasema Bismillahil Qawiyyul Matin, Bismillahil Aliyyil Jabbar. Ni majina hayo ndio tunayoyasomea inshallah biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, nasema tena haya yatapatikana kwa ofa maalum ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kwa mtu ambaye anasumbuliwa na mifupa, viungo, matatizo ya aina mbalimbali, sijui kiuno, mgongo, shingo, kifua, mabegani huku, sijui mikono, miguu, kichwa kinauma sana, pata dawa hii itakusaidia kwa huruma na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Inshallah ikhwani, yarhamukumullah. Mimi nipende kuambia kabla hujaondoka, yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele nayo ibonyeze mara moja. Hapo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wa channel yetu hii pendwa kabisa, na kila zuri litakapokuwa likiendelea kutoka utakuwa unalipata. Inshallah pia nikutakie Ramadhanu Karim, Ramadhanu Mubarak. Niseme wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.